Ni siku moja tu baada ya kiongozi wa walio wengi katika bunge la Senate Kipchumba Murkomen kudai kuwa waziri wa mazingira Keriako Tobiko na mshirikishi wa serikali eneo la bonde la Ufa George Natembeya wanaendesha operesheni ya kuwafurusha walowezi wa msitu wa Mau bila idhini ya Rais Uhuru Kenyatta. Msemaji wa serikali Cyrus Oguna amepuuzilia mbali madai hayo akisema operesheni hiyo ina baraka za serikali na itaendelea ilivyoratibiwa.
The eviction from people from Mau will go on. It is legal in the sense that if you are sitting on a place illegally, then you've got no justification to be there. Okay? These are all gazetted forested areas and they have to be protected.
Kumekuwa na shinikizo kutoka viongozi wa eneo la South Rift kutaka zoezi hilo kusitishwa hadi waathiriwa watakapolipwa fidia au kupewa ardhi mbadala, lakini Oguna amewataka wanasiasa kukoma kuingilia zoezi hilo.
The process of saving Mau must go on, and that is the position of the government.
Hayo yanajiri huku seneta wa Nandi Samson Cherargei akitoa taarifa kwa waziri Tobiko na bodi ya shirika la misitu nchini kufika mbele ya kamati ya bunge kuhusu sheria kujibu masuala ya kuhusiana na agizo la kufurushwa kwa walowezi.
We have asked pertinent questions that the state is playing deaf on. We have asked whether the land in question was gazetted as a forest. If anybody has a copy of the gazettement, let him show to the country. We have asked how the cabinet minister in charge of environment comes on matters of trust land, which is purely under the mandate of the county government.
Cherargei anaongeza kwamba serikali lazima ibuni jopo la kuangazia walowezi, huku akiwataka viongozi wa Jubilee wakiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kusitisha kimya chao kuhusu shughuli nzima.
We shall not keep on speculating whether the promise to voters in Mau Trust land has changed. We shall not be reduced to reading signs from junior officers as our people head back to the tents.
Huku hayo yakijiri, mamia walowezi waliohamia msitu wa Mau wanapitia changamoto chungu nzima, huku baadhi yao wakilazimika kuomba makazi sehemu za mijini. Si siri tena kwamba walowezi wa msitu wa Mau watafurushwa kutoka msituni humo. Ni baada ya msemaji wa serikali kukiri hayo hii leo. Hata hivyo, amesisitiza kwamba zoezi hili litatekelezwa kibinadamu na kuzingatia haki na maslahi yao. Angela Cheror, K24, Samoja.